Mwanasheria mkuu wa Marekani Jenerali Jeff Sessions ametakiwa kujiuzulu kufuatia kutoeleza mazungumzo aliyoyafanya na balozi wa Urusi wakati wa kampeni ya urais mwaka uliopita. Wademokrat wametaka akae kando uchunguzi unapoendelea. Nchini Uingereza, Baraza Kuu la Bunge limepiga kura ya kufanyiwa marekebisho mswada wa serikali wa kujitenga na Umoja wa Ulaya ili kuwapa raia wa umoja huo haki ya kuishi Uingereza hata baada ya nchi hiyo kujitenga na Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, uamuzi huo sharti uidhinishwe na mabunge mengine ili ukubalike. Nchini Ujerumani, Kansela Angela Merkel amesema serikali yake itafanya kila juhudi kuhakikisha mwanahabari Deniz Yucel anaachiliwa huru. Deniz anashikiliwa katika jela la Uturuki kufuatia madai ya kueneza propaganda za ugaidi na chuki. Merkel amesema wanaamini mwanahabari huyo hana hatia. Ukamataji huo umetishia wasiwasi kati ya uhusiano wa Berlin na Ankara. Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe ameelekea Singapore kuchunguzwa afya. Amesafiri huku madaktari na wauguzi Zimbabwe wakigoma. Hivi karibuni Mugabe alisherehekea miaka 93 ya kuzaliwa. Amekuwa rais kwa miaka 36 na kuahidi ataendelea kutawala. Nchini Colombia, waasi wa FARC wameanza kusalimisha silaha. Ni kulingana na mkataba wa amani kati ya serikali na waasi kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya zaidi ya miaka 50. Zoezi hilo linasimamiwa na Umoja wa Mataifa.